Clara bwana, hebu acha utani. Wewe mwenyewe unaelewa maisha yangu jinsi yalivyo. Nipe hela bwana.
Mbona unajaribu kuwa mkorofi na ikufanani? Si mimi nilikupea mapenzi na ukaenjoy? Nilikudai? Sasa sikiza. Pesa ulinipatia nikuwekee. Lakini nishatumia kwa sababu ni za bibi wangu. Enda ukapambane upate pesa zingine. Hizi ni za Clara, sio zako tena. Na ukiendelea kukua mbishi, sitakufurahisha.
Najiuliza KATOTO anataka nini? Chumba cha baba Kato unafata nini? Wewe KATOTO Melissa amekosa nini? Mbona Rivana na Clara hawapatani? KATOTO haka, KATOTO kale, KATOTO kana mamlaka, KATOTO yule, familia inahuzunika sana.
Wewe KATOTO vipi? Mbona sasa hivi usiku kuna nini?
Dadi, naogopa kulala peke yangu. Chumbani kwangu kunatisha sana.
KATOTO bwana, matatizo mwanangu. Chumba ni cha kwako. Na kila siku nalala mwenyewe. Leo unasema unaogopa, unaogopa nini sasa? Hebu nenda kalale.
Siwezi dadi. Naona kama kuna mtu amevaa nguo nyeupe ananicheka. Nataka nilale na wewe dadi, naogopa.
Ah, ingia chumbani ulale.
Najiuliza KATOTO anataka nini? Chumba cha baba Kato unafata nini? Wewe KATOTO Melissa amekosa nini? Mbona Rivana na Clara hawapatani?
Dadi, dadi.
KATOTO haka, KATOTO kale,
Dadi mwenzio naogopa. Naona kama kuna mtu ananifuata.
Mwanangu. Kitu kimekushika tena. Basi fumba macho tuombe mwanangu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa baraka zako. Asante kwa ajili ya mtoto wangu huyu. Mungu Baba, tazama mtoto huyu Mungu Baba anavyowezeka usiku huu. Basi mbariki, mtulize, mpe ulinzi kulia na kushoto. Mungu Baba, malaika kwa walinzi apate kumlinda Mungu. Naomba unakushukuru kwa jina la Yesu Kristo kwa kuamini. Amen. Mwanangu, upasi kuogopa kwa sababu niko pembeni yako. Unaogopa nini mama? Hebu tafadhali lala pumzike mwanangu, sawa?
Sitaki dadi, naogopa kulala mwenyewe. Nataka unikumbatie.
Machozi machungu na mambo ya dunia,
Ah, njoo lale.
huzuni kwa familia, simanzi kwenye mapenzi. Kila siku hutokea watu wanalia kwa mengi. Katoto machozi machozi, oh, yanamwagika kwenye
Habari?
Salama. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Mwanao Lizi nimemkuta?
Lizi hayupo. Ameenda shule. Vipi? Ulikuwa na shida gani na yeye? Pengine naweza nikakusaidia.
Una uhakika mwanao ameenda shule?
Dada, Lizi ni mwanangu na mimi ndo mama yake. Kwa hiyo ratiba zake zote mimi ndo ninayezijua. Akiwa ameenda shule najua, na asipoenda ninajua pia.
Samahani mama Lizi. Hivi Lizi ana umri gani?
Mbona kama sikuelewi? Kama vile unataka kumchimba sana mwanangu. Anyway, Lizi ana miaka 14. Vipi, kuna tatizo?
Dada yako nimemkuta?
Ametoka. Uko na shida gani na yeye nikusaidie?
Huwezi kunisaidia. Na ndio maana nimesema namtaka dada yako. Ila kama yupo sawa, nitakuachia ujumbe wake. Na hisi utaufikisha kwa uaminifu.
Haina shida. Wewe niambie, mimi nitamshow.
Sasa mwambie dada yako aachane na bwana wangu haraka sana. Kwa sababu hajui tumetoka wapi. Hajui tuna malengo gani na hajui tunapeana nini. Hivyo mwambie afunge breki zake haraka sana kabla hajaingia mtaloni.
Naomba mwambie binti yako aachane na mwanaume wangu. Yaani vita ndogo ndogo za mtoto wa sekondari kama yeye wa miaka 14 ulioniambia, mimi sitaziweza kabisa. Kwa hiyo naomba mwambie mwanao aachane na mwanaume wangu. Na kama utashindwa kumwambia kwa mdomo wako, basi mimi nitatumia nguvu zangu.
Ina maana Lizi ameanza michezo ya ajabu?
Mama Lizi, narudia tena. Mwambie binti yako aachane na mwanaume wangu mimi. Kama utashindwa kuzungumza naye vizuri na akakuelewa, basi kitakachofuata tutaona na wabaya.
Huyo mwanaume wako anaitwa nani? Nionekana namjua nikusaidie.
Anaitwa Kevo.
Yule driver wa tukutuku?
Ndio.
Kwanza kani huyo mwanaume hata usijali. Yeye si type ya sister yangu. Na ni yeye anasumbua Melissa. Kwa hivyo ndio mkanye yeye. Lakini cha pili, sio ni today. Mbona unajiingiza kwa vita ya mapenzi? Na kwanza nina mtu mwenye amekushinda hizo vitu zote. Na saizi tunafaa kuwa shule ukisoma. Instead uko hapo unalilia mapenzi kama mjinga.
Najua wewe na dada yako akili zinafanana tu. Lakini umenielewa. Hivyo mfikishie taarifa zangu.
huzuni kwa familia, simanzi kwenye mapenzi. Kila siku hutokea watu wanalia kwa mengi. Katoto machozi machozi, oh, yanamwagika kwenye nyuso zao. Omutima na yaka katoto, oh, omugenda na zarawichi wao. Machozi ya katoto.
Nadhani ugomvi wetu umeshaisha. Vipi? Babako yuko ndani?
Yupo kalala chumbani kwake, lakini usije ukamsumbua maana amechoka sana jana.
Usijali. Sitamsumbua kama ulivyosema. Lakini nitakaa pembeni yake mpaka atakapoamka mwenyewe.
Na kingine, usije kumwambia nilichokwambia. Na usifanye naye chochote zaidi ya story tu. Usizani kama utaenda kinyume na nilichokwambia.
Wewe katoto Melissa amekosa nini? Mbona Rivana na Clara hawapatani? Katoto haka, katoto kale.
Baby, baby.
Nilikwambia my mom ni msick, anahitaji operation na anahitaji 2 million. Sijaona feedback hadi saizi. Ama umesahau nilikwambia ukikuja bila dosi wewe niongelesha tena. Yaani siamini kuna mwanaume amejitambua kuliko wewe. Yaani wewe ni mzuri kuliko wengine. Na ndio maana nilikuchagua. Sasa karibu ndani nikutengenezee supu, alafu nikumassage, at least mwili ikuwe mwepesi. Alafu tupange plans za maisha yetu.
Nakupenda zaidi mpenzi. Nami najua sijakosea kukuchagua Clara.
Hii ngoja ngoja ngoja.
Na pikipiki iko wapi?
Pikipiki niliacha eneo la ajali.
Inamaanisha upo na pikipiki tena?
Ndio. Ila yote hayo hayana maana. Naomba nikuulize. Kuna jamaa hivi ni mrefu mrefu hivi, anajipenda penda sana. Kama ana kigugumizi kwa mbali hivi, utakuwa unamfahamu. Anaitwa Lishi.
Hapana, simfahamu. Kwani vipi? Mbona unaulizia kwa msisitizo hivyo? Kuna nini?
Hamna. Hamna shida. Jamaa nilimkopesha pesa na tuliahidiana leo atanilipa. Kwa hiyo namtafuta. Ila usijali, nitampata tu.
Kwa maneno yako tu inaonekana kwamba kuna kitu unanificha. Ila sawa. Uje nikuandalie maji nikukande ili unywe dawa.
Mbona uko hapa?
Kwa sababu nimekumisi sana.
Katoto yuko wapi?
Ametoka.
Na mbona una huzuni? Una shida gani?
Naomba unisamehe Sebo kwa kila kitu ambacho kimetokea. Na kama nilivyokuahidi kwamba haitojirudia tena. Na pia naomba nikiri kitu kwako leo. Nakupenda sana Sebo. Wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Wewe ni nuru wa mapenzi yetu. Sina mwanaume mwingine zaidi yako. Nakupenda sana. Na Leo nimekuletea mwili wangu. Ufanye vyovyote unavyotaka.
Wewe katoto Melissa amekosa nini? Mbona Rivana na Clara hawapatani? Katoto haka, katoto kale, katoto kana mamlaka.